Uchovu wa siku nzima, nafsi nataka jipongeze, tumwagilie mtima, wauni wangu tujisogeze, shogoroza, funga munde mwanangu mpeleke. E bana, noma sana hiyo, inaitwa Shetani. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo Mbosso Khan aliimba kipindi huko kwenye lebo WCB Wasafi, ama anakwambia we Selemani we Sele Sele. Yote hayo magoma pia amefanya akiwa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Tunaelewa kumekuwa na mgongano mzito kati ya Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Mbosso juu ya hili sakata ambalo mpaka time hapa bado linazidi kushika hatamu. Limeanza tangia Jumapili, au sio bana, lilikuwa tena Jumapili na likaendelea tena kutimua vumbi mpaka hii leo bado linaendelea kushika hatamu, kila mtu akitoa maoni yake na vitu kaa hizo, au sio bana. Na nilipata bahati pia kupiga story na baadhi ya watu wana burudani wenyewe, wengine wakimshambulia Mbosso, wengine wakimtetea Diamond, wengine wakimshambulia Baba Levo, wakimtetea wengine Baba Levo na vitu kaa hizo, kwa sababu ni imegusa kiwanda kizima cha entertainment kwa hapa nchini Tanzania. So tukija kwenye beef lenyewe kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. As we know, Mbosso tangia tuanze kumfahamu hatujawahi kusikia longolongo nyingi sana na wasanii wenzake, au subana. Tunakumbuka kwamba Mbosso ni mmoja kati ya msanii ambaye ana nidhamu sana. Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kusemaga kipindi kile ambapo anamruhusu, yani alitoa alivyosema kwamba mimi tayari na Mbosso tulishamalizana na nimemruhusu aende akajitafutia ugali wake na nimemwachia free kabisa, ni kijana ambaye ana nidhamu, ndio sababu ambayo imenifanya mimi nimwachie free kabisa aende zake na vitu kazi. Lakini time hapa vitu vimekuja kubadilika. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamshushia lawama Baba Levo kwa kuweza kuchochea huu ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Mimi naomba niseme kitu kimoja kwenye huu ugomvi. Kwanza kabla watu tuangalie ifuatayo. Ugomvi kwa wasanii una faida, una hasara. Ugomvi kwa wasanii una faida, lakini ugomvi kwa wasanii una hasara kubwa sana. Tukianzia kwenye faida. Kwenye faida inakuweka attention, au sio bana? Lakini pia mbali na hivyo kukuweka attention na mashabiki zako, au sio bana? Lakini faida nyingine unakuwa ni msanii ambaye tunasema kwamba watu wanasubiri kitu kipya kutoka kwako muda wote. Ndio ile attention ambayo nilizungumzia kwamba Mbosso atatoa nini? Mbosso atafanya nini? Lakini faida nyingine pia inakusababisha kukubustisha kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Tunashuhudia jinsi ambavyo mabifu yanavyowanyanyua baadhi ya wasanii. Unawazungumzia kina Harmonize ambao wana mabifu na kina Diamond, au sio bana? Akizungumzia negative kuhusiana na Diamond, unamwona Harmonize huyo kabasi kaenda juu, na ndio sababu moja ya sababu ambayo imefanya pia, ukiachilia mbali ubora wa music ambayo anaifanya, lakini pia bifu pia zimemsababisha Harmonize kwenda juu zaidi ya pale ambapo alipokuwa. Lakini hasara zake sasa kwenye haya mabifu, unapoteza mashabiki, au sio bana? Kwa sababu mfano kama bifu la Mondi na Mbosso. Mbosso alikuwa chini ya WCB. WCB na mashabiki wengi sana, lakini ukifuatilia mashabiki wengi wa Mbosso pia ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Sasa shabiki anajifikiria, da, nimchague Mbosso nimchague Diamond. Mwingine atasema ngoja nimchague Diamond, mwingine atasema ngoja nimchague Mbosso. So mabifu yanapunguza mashabiki kwa wasanii na wasanii, lakini pia mabifu yanasababisha kazi isiwe bora. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sometimes tunahitaji labda kuona collab ya msanii fulani na msanii fulani, lakini collab haipo kwa sababu wala na mabifu na tushazoea kwamba wakifanya kazi ngoma inakuwa basti, au sio? Labda tu tuje kwa mfano kwa Diamond na Mbosso. Hawa ni moja kati ya wasanii ambao wana combination nzuri sana. Magoma kadhaa ambayo wamefanya yamebastisha, yamekuwa mazuri. Unazungumzia Baikoko, baby asa unacheza Baikoko, unavyo baby Baikoko, unavyodek Baikoko, aya alikomesha dengua dengu. Moja kati ya magoma makali sana. So hizi pia kupitia mabifu inasababisha tukose ngoma kali kama hizi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Watanzania lakini wana music tusichochee beef kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, kwa sababu hawa ni wasanii ambao tunawakubali, lakini pia namna ambavyo kazi zao wanavyofanya, kila mtu anatamani kuwa kama Mbosso, kila mtu anatamani kuwa kama Diamond Platnumz kwa wasanii underground ambao wanawatazama hawa wasanii. So isifikie huku kukawa na bifu kubwa, na mimi nadhani kwamba wangekaa chini wangemalizana.
Kwa sababu tunajua kwamba hakuna binadamu aliyekamilika na kuna some mistake nyingi sana ambazo zinatokea. So unachotakiwa ni kukaa chini kuliko kutoka mbele ya mitandao na kuyazungumza, kuibua vitu vizito, mara sijui kumo kina Rayvanny wamehusishwa, kina Alikiba, kina Mwijaku, kina Harmonize wamehusishwa kwenye ile Insta story yake ya Diamond ambayo aliiweka na vitu kama hizo. Yaani kuna makaburi ambayo yanafufuliwa ambayo hayakutakiwa kufufuliwa, yalitakiwa yafunikwe kama yalivyo. So nadhani kwamba bifu halina afya kwenye muziki wetu wa Tanzania. Ukizingatia tunataka muziki wetu uwe mkubwa zaidi, tunahitaji tuna combination nzuri ya kupeleka muziki mbali mbali, kwa sababu Diamond Platnumz pekee hatoshi. Tunamhitaji Harmonize, tunamhitaji Alikiba, tunamhitaji Rayvanny, tunamhitaji Mbosso, tunamhitaji Zuchu, na tunahitaji wasanii wengi na wengineo ambao watasababisha kupeleka music mbele ya hapo ulipo, kwa sababu ukizungumzia East Africa tumelikamata game, lakini huko kwinginepo hatujalikamata. Tunazungumzia West Africa, South Africa like this, hatujakamata game inavyotakiwa. So tunahitaji kuona wasanii wanaungana kwa ajili ya kupush muziki uende mbele zaidi. Ona wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Nigeria wale wengi sana wanashikana mikono, na ndio maana hata unaona kwenye show unakuta msanii fulani kampandisha msanii fulani, au sio bana? Yaani ni kwamba wana umoja ule ambao wanahakikisha kwamba wanavyoshambulia sehemu wanashambulia kama nyuki, kwa sababu ukishambulia kama nyuki utakipata kile kitu ambacho unachokitaka, lakini ukisema ushambulie kwa kudonoa donoa ile moja mmoja, uwezo ukapata. Ushambulie kama kuku kwamba kaona punje pale anaenda peke yake hata kuwaita wenzake, uwezo ukapata. Ukiona punje ama ukiona sukari kama nyuki, anaenda kuwashtua wenzake, wanakuja pale wanazoa sukari, wanaondoka nayo, wanaenda kuweka kwenye makazi yao. Sio ndivyo ambavyo tunavyotaka kwa wasanii wetu wa kibongo. Tuachane na mabifu. Mabifu hayana afya. Alafu mabifu yalishapitwaga na wakati, kina Dudu Baya huko, kina Mr Nice walishafanyaga haya mabifu, lakini amewapeleka wapi? Kwa hiyo nadhani kwamba mabifu hayana afya yoyote, japo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bifu ndio linafanya msanii awe mkubwa. Bifu litafanya msanii awe mkubwa kwa muda, lakini kwa game ya music tutakosa vitu vingi sana kuliko wangekuwa wameungana, tungepata vitu vingi sana. Chukulia mfano leo hii Harmonize anaongea na Diamond Platnumz, labda anafanya kazi au tuseme tu yaani wana mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, tungeona tungeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vinavyopatikana kutoka kwa hawa. Isingewezekana labda kufanyika collab, isingewezekana, lakini kuna baadhi ya michongo Diamond angekuwa anamshtua Harmonize ama Harmonize angekuwa anamshtua Diamond, kwa sababu ni watu ambao wanawasiliana. Lakini leo hii hawasiliani. Sasa unafikiri kimfano Diamond anaenda zake Uingereza ama anaenda zake Ujerumani, Belgium, anaambia bwana mtafute msanii ambaye itakuwa ni backup yako na utakuja naye kufanya show kutoka huko Tanzania. Wewe unafikiri atamchukua Harmonize? Lazima atamtafuta msanii ambaye ana mawasiliano naye mazuri, atamtafuta wa Jux mwanangu tuondoke, au atamtafuta mdogo wangu D-Voice tuondoke. So mabifu hayana afya kabisa kwenye game la music kwa hapa nchini Tanzania kwa hivi sasa. Sio muda wa kuyapa kipaumbele kabisa. Alafu ukizingatia Mbosso ametoka kwenye label WCB miezi kadhaa nyuma, hata miezi 6 haijafika tayari malumbano yameshaanza na bosi wake wa zamani. Hii ni kiashiria kibaya sana kwenye music. Inaonekana kwamba kulikuwa na vingi vya kuzungumza. Wanasema kwamba samaki ana mengi ya kuzungumza, tatizo na maji mengi mdomoni. Siku akitoka baharini atasema nini ambacho kilichokuwa kinamsibu baharini. Ndicho ambacho alichokifanya Mbosso. Inaonekana alikuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini alikuwa anashindwa ayazungumzie wapi. So katoka baharini, kayatema maji ambayo aliyoyameza baharini, kayatema, ameshindwa kuyameza, kayatema. So sidhani huko tukifika huko itakuwa ni noma sana. Miezi 6 hata haijafika Mbosso tayari ugomvi na Mondi, inakuwa ni noma sana yani, inakuwa sio vizuri. Alafu ukizingatia ametoa tu EP yake Room Number 3, magoma kadhaa tu, kina Sumani, kina Nusu Saa, kina Power, kina Viola, na magoma mengine Merija. Alafu leo hii kweli yani ngoma ya Power ndio ifanye watu wagombane, wavunje ule urafiki ambao walikuwa nao since way back. Halina afya kabisa. Yani ngoma moja tena, ngoma yenyewe ni melody. La la li la la li la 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 le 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 li lo le li lo le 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 la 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 nini? Yani melody ndio ifanye mgombane kweli wakubwa wa kasi.
Haiko sawa. Tunahitaji kuona mkishirikiana kwenye vitu vingi. Lava Lava huyu hapa ametoa EP yake. Tunahitaji pia kuona support anaipata kutoka kwa wakubwa zake ambao wako nyuma yake. Like pia hawa wa WCB ambao walitoka kwenye label, tuliona pia Diamond amefanya vizuri pia, ameshare Insta story yake, lakini pia WCB pia walipost kwenye kurasa yao ya Instagram Diamond alivyokuwa anaenjoy ile ngoma ya Ngekewa ya Lava Lava. Hivyo ndivyo tunavyotaka tuone. So kuchochea mabifu wakati ambapo Lava Lava ana EP yake mpya haina hata wiki moja, tayari mnaanza kuchochea bifu lingine. Na ndio maana leo hii Lava Lava ameweka ujumbe kwenye Insta story yake akisema kwamba, ngoja nikusomea hapa ujumbe ambao aloweka Lava Lava. Lava Lava ameweka ujumbe mzito sana. Sio vizuri bwana. Mr Love Bite anakwambia mpaka sasa mimi ndio msanii pekee ninayeongozwa kwa kufanyiwa fitina kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. Temi hapa tulihitaji kumuona Lava Lava akipushiwa zaidi na baadhi ya wasanii ambao wa karibu zake, like pia hata hawa kina Mbosso pia kwa mmoja mwingine una share tu hata Insta story, japokuwa una EP yako Room Number 3, lakini pia una share tu Insta story hivyo yani. So kuja kwa hili beef la Diamond pamoja na Mbosso kwa namna limeshusha ama limepunguza makali ya EP ya Lava Lava ya Time kwa sasa hivi, kwa sababu EP haina hata wiki moja tayari watu wanaanza kuzungumza story nyingine. Sasa hivi tutakuwa tuzungumze story kuhusiana na EP ya Lava Lava, tuzungumzie kuhusiana na Ngekewa, tuzungumzie kuhusiana na magoma mengine ambayo yamebasi aste aste VIP, tuyazungumze mule ndani wanangu, tuyazungumze yale magoma, sio kuzungumza tena ugomvi wa Diamond pamoja na Mbosso ambao tayari wao kazi zao sasa hivi zinakimbiza. Wanamzungumzia Diamond na magoma mengi sasa hivi mwaka huu kaachia na bado anaendelea kubaluza kina Babu sijui bana, kina magoma mengi na mengine ambayo yanafanya vizuri, kina Down na magoma mengine. Mbosso yeye pia EP yake number 3 Room inafanya poa sana, so haina afya kwenye music, noma sana. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. Mreto Abu Bakri mwana wa Jumaa, Jumaa Abu Bakri, and this.